Unafikiri kwa nini klabu siku hizi inafanya usajili wa watoto wadogo, vijana hawa ambao wana umri mdogo, ambao wengine wanatolewa kwenye academy zingine na kuletwa Manchester United? Na vipi kuhusu hii staili mpya ambayo Ineos wanajaribu kuitumia kuendesha klabu? Je, unafikiri inaweza kutufikisha mahali ambapo tunataka kwenda? Basi hii ni video ni kwa ajili ya kwa sababu nimefanya mazungumzo pamoja na Loko Omi, naye ametupa maoni yake kuhusu jambo hilo na jinsi ambavyo klabu inaweza kuboresha aina yake ya usajili kupitia Ineos, jinsi ambavyo wanaiongoza. Video hii itakuwa na sehemu kadhaa, kwa hiyo ukimaliza sehemu ya kwanza basi unaweza kufuatilia sehemu nyingine na sehemu nyingine, kwa sababu zimegawanywa katika sehemu tofauti tofauti. Karibu sana tuweze kwenda pamoja tufuatilie mazungumzo haya ambayo mimi nilifanya pamoja na mwanasoka mwingine na mchambuzi mzuri na mfuatiliaji mzuri sana wa Manchester United, Loko Homi, hapa hapa tu United TZA. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Sasa kuna hii style ambayo Ineos amekuja nayo ambayo tulikuwa tujazoea muda mrefu. Kwanza wanasajili vijana ambao ni wadogo na wengine wanaiba huko kwenye timu zingine kama kutoka Arsenal, timu zingine. Unaonaje kuhusu hii style yao mpya? Unafikiri kuna kitu labda wajaribu kutengeneza au na pia style hiyo inaonyesha nini kuhusu academy ya Manchester United?
Nafikiri ni jambo sahihi sana kwa sababu mafanikio ya vilabu vingi duniani au barani Ulaya yametegemea vijana. Na mifano yangu mimi huwa natoa mifano miwili au mitatu, lakini mfano mkubwa huwa nasema mafanikio ya Barca ya miaka yote ni zao la La Masia. Messi, Xavi, Pedro, Iniesta, kina Carles Puyol wote walitoka La Masia. Mafanikio ya United yote ambayo sisi tunayajua yalitoka kwenye timu za vijana. Class of 92, Nick Bati, Beckham, Giggs, Phil Neville, Gary Neville, Paul Scholes ni mafanikio ambayo miaka ya kwenye kuanzia 98, 99, 2000, 2001, 2000 na ngapi hapo, ni vijana ambao walitoka kwenye academy. Na ndio maana mimi naamini kabisa kwamba hili ni jambo sahihi sana kwa Manchester kwenda kurejea katika ubora wake. Angalia miaka katikati, Barcelona walienda kuwasajili kina Philippe Coutinho, kina Ousmane Dembele kwa kiasi kikubwa cha fedha, lakini Barca hawakutoboa. Barca wameamua kurejea kwenye utaratibu wao. Angalia leo kuna vijana wangapi kutoka La Masia ambao wamefanikiwa nao. Hawajafika kwenye level kubwa sana, lakini unaona Barca imeanza kurejea kwenye hali ya kawaida. Sio klabu inayonyanyasika tena. Yamal anatajwa kama mchezaji bora sana kwa sasa kijana.
Yeah.
Mwangalie Cubarsí, mwangalie Balde,
Cubarsí. Yeah. Wote akina Pedri
kina Pedri, vijana wengi wametoka chini sasa hivi ndio wanasaidia Barca kurudi katika hali angalau Barca kuwa ya kawaida. So hata Manchester mimi naamini kupitia utaratibu wa vijana inaweza kufanikiwa. Leo ukimwona Kobbie Mainoo anasifiwa, wanafanana na karibu ya Seedorf sijui nini, hamna hata shilingi moja imetumika kwenda kumnunua, ni kijana kutoka academy.
Academy.
Rashford bora kabisa ilikuwa ni bidhaa kutoka academy, kutoka academy chini ya bwana Van Gaal, anakuja anaisaidia timu. So kwangu mimi naamini ili klabu ifanikiwe, hii taratibu ya kwenda Arsenal unamchukua bwana Heaven, unaenda unamchukua bwana Chido Obi.
Chido Obi.
Tunasahau hata tulienda Atletico tukamchukua Garnacho akiwa kijana mdogo kabisa, ndio leo ambao tunaona ni vijana wanakuja kutusaidia.
Yeah. Yeah, akiwa kijana mdogo, yes.
Academy huwezi kupata cream yote, ndio unaweza ukapata ile cream labda ya watu sita kama kina Beckham na kina Scholes, alafu ukaenda ukamtafuta Paul Ince yuko wapi, ukamtafuta Eric Cantona labda, ukawa baadaye una upgrade na watu, sababu chukua ile 99 wakati wote unachukua treble. Golini Peter Schmeichel, si ndio? Lakini mbavu ya kulia Gary Neville, si ndio?
Karnevo. Shoto.
Kushoto alikuwa po Denis Irwin, lakini juu yao pale angalia Stam alikuja 99, lakini angalia kwenye hicho kikosi Beckham anaanza class of 92, Giggs anaanza, Scholes anaanza, Gary Neville anaanza.
Yeah, Densurin, afu Stam Scholes anaanza.
Sawa.
Nikbati Kiraka. Nikbati alikuwa haanzi mara kwa mara, lakini katika wachezaji muhimu pia wa miaka ile Nikbati ni mmoja wapo, pamoja na Phil Neville mdogo wake na Gary Neville. Kwa hiyo ni watu ambao
Unakuta kikosi asilimia watu 6 7 ni wa academy.
watu walikuwa pamoja wa academy. Na ndio maana ukiangalia Beckham alikuwa anajua kabisa na uwezo wa kupiga hii cross, Scholes atakuwa amesimama wapi. Ndivyo ambavyo Messi alikuwa anajua kabisa nikisimama pale Xavi atanipigia mpira. Sababu unajua pia mpira ni chemistry ambayo mme practice muda mrefu mnapata hiyo combination.
Ni chemistry, wanasema ni yeah, muda mrefu.
Kwa vijana ambao wanaletwa sasa hivi, mimi naamini kabisa kama watafanikiwa kuwatuliza, kuna katika watu 30 utapata watu 4 5 ambao watatoboa kwenda kwenye first team. Mfano ni Chido. Chido anasifiwa tangu alipokuwa Arsenal na anafanya vizuri, na unaona katika mechi hizi, mechi za vijana
Hadi sasa hivi alipokuja kwenye mechi za vijana anafunga funga viatrick nini, yani unaweza ukaona kabisa kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho anacho.
ukaona kwa hiyo kama anapata kuunganika kutoka chini kuja juu, anatoboa. Hawezi kutoboa wote, hiyo nitarudia, lakini kuna watu wanaweza wakatoboa. Barcelona walichanganyikiwa, wakawatoa kina Dani Olmo wakawaacha, lakini leo Dani Olmo unamrejesha kwa gharama kubwa, si ndio?
Wamewarudisha. Yeah.
Kwa mimi naamini hawa vijana Ineos kama watawasimamia sahihi, mambo yanaweza yakaja kubadilika misimu miwili mitatu mbeleni. Na falsafa kina Ruben Amorim ni vijana. Unaona mtu kama Giovanni Quenda ni kijana miaka 17 anatakiwa.
Giovanni Quenda, yes.
Wameenda wamemsajili Diego Leon miaka 17 pia, na watu ulionao miaka 18, Yoro na ana miaka 19, sijui kina Kobe miaka 19.
Diego Leon miaka 17 naye. Yeah. Ayden Heaven miaka 18, 19.
Kwa ni cream ya vijana ambao watakuja kuwa na njaa baadaye, tofauti na mtu leo kamtafute au akina Edinson Cavani ambao tulikuwa tunaleta miaka mingi, kina Zlatan hana kipya,
Yaani ni kama aishamaliza. Ukimchukua mtu kama Casemiro labda nini, ameshinda kila kitu Madrid.
ameshamaliza.
Kwa hiyo akija pale anakuja kufanya nini?
Kisha yani unamwambia nini? Wanaita nani, mapension wale, anakuja kuchukua pension yake anaondoka.
Retirement period anakuja kuchukua hela yake tu basi.
So mimi naamini vijana Menendez kama watapewa time, tunaweza tukarejea katika ufalme miaka mitatu minne mbeleni, mitano.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mahojiano hayo, lakini sehemu ya pili inakujia hivi punde hapa hapa United TZA. Unaweza kutufuatilia kule Instagram, X na TikTok kwa jina hilo hilo la United_TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.
Nakumbuka mwanzoni kabisa mwa Ineos watu wanachukua timu. Miongoni mwa interview za kwanza kabisa ambazo alifanya Sir Jim Ratcliffe, aliuliza kuhusu usajili wa wachezaji, kwa sababu kabla ya Ineos kuingia, Glazers walitoa hela nyingi sana kusajili wachezaji wa majina makubwa kina Paul Pogba of course ambao waliondoka wakarudi, lakini pia kumekuwa na hii tendency ya kusajili wachezaji kwa gharama kubwa sana.
Yeah.
Tumeona pia akina Antony wakija kwa gharama kubwa sana, rekodi zinavunjwa nyingi sana kusajili kina Harry Maguire, pound nyingi sana za pesa zinatumika. Sir Jim Ratcliffe alisema kwamba mpango wake mmoja na klabu ya Manchester United ni kuacha kusajili hawa wachezaji wa gharama kubwa. Akasema mimi sitamsajili Mbappe. Alitoa mfano huo kwamba mimi simsajili Mbappe, lakini nataka nitengeneze Mbappe wangu mwenyewe. Kwa
Alitumia sentensi pia ile staki Galacticos.
Sitaki Galacticos. Tunaweza tukatengeneza Galacticos wetu wenyewe ambao baadaye labda tukauza kwa pesa kubwa au wakaja kuwa wachezaji kubwa kutokea ambao sisi tumewatengeneza wenyewe. Kwa hiyo unafikiri hiki ndo labda Ineos anajaribu kukifanya kwa kutafuta hawa vijana wenye vipaji vidogo vidogo na kujaribu kuwa groom kwenye
Bila shaka utaona kina yule bwana mdogo kutoka Mali, umeona vijana wawili kutoka Arsenal tayari wamesajiliwa pale, na kuna na huyo Leon kutoka Paraguay, na bado unaona kuna vijana wengine wako tayari academy ambao sio wachezaji wabaya, tayari walikuwa wanapewa sifa kama wanaweza kutoboa kwenda kwenye timu kubwa.
ile yeah. Hiyo Paraguay.
Fletcher na wale vijana wake wawili
Kwa mapacha.
mapacha wale wanakichafua, na ukiangalia season mbili mfululizo vijana chini ya miaka 18 ndio wamekuwa mabingwa na hata msimu huu pia bado wanasumbua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna namna ambavyo wanatazama, na ni kweli kwa sababu kwa miaka karibu 12 iliyopita Nandez, Harry Maguire rekodi ya dunia ilitengenezwa, Pogba rekodi ya dunia ilitengenezwa, Antony rekodi.
Kweli ya dunia itengenezwa. Kweli ya dunia. Yaani ndio hivyo.
Sasa katika hizi rekodi zote ipi imetulipa? Hakuna. Achana na rekodi hizi za 60 60 hizi nyingi, hakuna iliyolipa.
Kawaida.
Kwa nini usirudi kwenye basic ya ambayo ilitengenezwa mwanzoni? Kwa sababu hata Fergie alitumia vijana.
Ugomvi wa Fergie na Ruud van Nistelrooy si ni Ronaldo kwamba atatusaidia nini huyu, lakini baadaye Ronaldo ndo
Ndio hiyo.
Roy Keane na Fletcher kwamba bana Fletcher hatuwezi kuwa na kiungo aina ya Fletcher, lakini baadaye Fletcher ni katika watu muhimu, huwezi kuacha kumtaja kusahau Fletcher.
Yeah, huwezi katika utawala wa Ferguson huwezi kumsahau.
So kama utawaamini hawa vijana, kuna namna utapata katika vijana 30 kuna vijana wawili utapata. Huwezi kupata wote bora, lakini hawa ndio future na hauhitaji kwenda sokoni, kwa sababu mchukulie mfano leo Garnacho angekuwa Benfica, alafu unaenda kubisha hodi, unamhitaji Garnacho
Unaambiwa euro milioni 80 ya 100 ni kawaida.
100. Tulishindwa kumsajili kwenye season hii ya Neves, tuliambiwa 100, si ndio?
Kwa sababu hiyo hiyo. Yeah.
Lakini unaweza ukamtengeneza Joao Neves wako, wanakwambia 100.
Especially ukiwa United ukienda kugonga hodi watu wanakutaja tu mzigo mkubwa.
Na tunapoenda Nandez, hebu tuchukulie misimu miwili mbeleni, itakuwa mchezaji wa kawaida kabisa kumnunua ni umenunua labda 80, 90,
Kwa sababu nakumbuka Ronaldo alipoenda Madrid ilikuwa rekodi ya dunia, ilikuwa 80 kipindi kile.
100.
Lakini sasa hivi 80 zishakuwa za kawaida, watu wanachukua 80 ni kawaida, ndio akina Antony, yani ni kawaida sasa hivi yani.
Si ni za kina Anthony? Kawaida,
Kwa hiyo maanake miaka ijayo itakuwa ni gharama kubwa zaidi tunatumia kwenye kusajili wachezaji.
gharama kubwa zaidi.
Kwa hiyo
So hawa vijana sasa ndo taifa letu la, sio la leo, ni la leo na kesho. Yaani kama taarifa zilizopo kwamba labda majeruhi ni wengi nini wanavyojitokeza, na maana wanaenda kuchukua vijana chini wanaleta juu, watakusaidia kwenye season hii, na wengine wataendelea kukua, watakuwa, na maana misimu mitatu minne mpaka mitano mbeleni ndo wanafika labda kwenye climax zao. Jesse Lingard ndo alikuwa mwanafunzi asiyeelewa zaidi kwenye darasa lao, na climax yake ilichukua muda mrefu zaidi, miaka 27
Ndio kutoboa, ndio kuonekana kwamba amefikia level kwamba
kuja kuonekana yani Yes amefikia level. Sababu Yes alikuwa yani hata alipokuwa chini alikuwa anamuona ni mtoto. Yes amekuja kutoboa miaka 25 ndo sio anatoboa, anaanza kuingia kwenye timu ya wakubwa. Mpaka anakuja ile piki yake ni miaka kwenye 27 hapa. Kumbuka kuna mechi aliwakimbiza Watford, funga funga na matusi na tutukana, leo anatuambia tumrudishie FA yake, sio Carabao yake, hizo mechi hizo yake.
Yeah. Na Carabao yake ni hizo mechi hizo kadhaa, yes.
Lakini ni kwamba alikuwa chini, alitengenezwa. Same to Rashford walitengenezwa chini. Kwa hiyo ukiwapa nafasi ya majanki, itafika time tu watakupa. Kwani Ernesto nani yule Valverde wa Real Madrid, piga ile mashuti.
Yeah.
Valverde alikuwa anacheza pale, anakaa tu chini Madrid ni kijana.
Na amekaa muda mrefu, of course bench ametumika sehemu nyingi za uwanja sasa hivi, lakini ni panga pangua.
Kwa hiyo ni panga pangua. Kwa hiyo una vijana kadri unavyowaweka, na uzuri kwamba United pia sio selling club. Yaani ni moja kati ya jambo zuri. Manchester sio club ya kuuza wachezaji.
Japo katika dirisha lililopita lilionekana tofauti kwa sababu walimweka sokoni Alejandro Garnacho na Kobbie Mainoo. Taarifa zilizokuwepo ni kwamba sasa wanataka wauze baadhi ya wachezaji.
Wamejitahidi kujigeuza. Lakini unajua pia wakati mwingine Nandez, hizi mambo wakati mwingine ni biashara, yani biashara za media, sio club. Unaweza kukuta hawakuwa na plan ya kumuuza Garnacho. Leo mimi nikianzisha tetesi yangu hapa, mimi ni chombo kikubwa cha habari, labda naanzisha story, kwa sababu mpaka saizi angalia usajili siku ulipoisha, sisi tunaendelea kusajili na tunahusishwa na watu milioni 8 kidogo yani.
Ndio. Yeah, hiyo ni kawaida.
Unaweza kukuta hata tetesi ya Garnacho na Kobbie inaweza haikuwa hata labda ya klabu, ni media houses zenye nguvu au watu wenye nguvu, sababu siku hizi kuna watu yani yuko yeye lakini ana nguvu. Sawa. Anaitwa, ana jina la Kiuruguay, somebody got na nani sijui. Mimi ndo niliona mara ya kwanza kwake usajili wa Diego Leon.
Kuhusu Diego Leon.
Sasa mtu kama yule, kama niliona kwake ndo nikafuatilia, nikaja nikagundua kweli yule akiandika tena siku nyingine tetesi nyingine, mimi lazima niamini.
Kwa sababu alishatoa watu, ashajenga trust kwa watu wanamwamini.
Mimi naanza kuamini, yule katoa. Kwa hiyo na uzuri kingine wanachosema Arsenal afungwe, afungwe Madrid, afungwe nani, afungwe nani, lakini jambo linalohusisha Manchester linaleta biashara nzuri kwa watu. Lakini leo ukisema United ni biashara, kwa hata vijana wanaweza kuta ni story tu, propaganda, watu wanaamua tu kutengeneza, anaanzisha mtu. Kwani ukuwahi kuona, nafikiri tulikuwa tunazungumza na wewe, tetesi ya Højlund anaenda Madrid. Siku moja tukasema kwamba
Yeah, nafikiri yes, ndio.
Højlund kwenda Madrid.
Hii story imetoka wapi? Lakini mtu ameanzisha, so na watu wengine wanaweza wakaikopi, akaipost nayo kwake na mwingine kwake kwake, ikaonekana story, lakini nyingine sio story.
Yeah. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili ya mazungumzo hayo, na nafikiri umefuatilia vizuri kuona kila ambacho tumezungumza kuhusu staili hii ya Ineos na usajili wa vijana kwa ujumla. Lakini sehemu nyingine inakujia hapa hapa United TZA, usiache kufuatilia wakati ambapo sitaweka sehemu inayofuatia ya mazungumzo haya. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Kuna hii tendency nimeona baadhi ya watu wakiuliza kwenye hasa kwenye comments za page zetu. Wengine wanauliza kwamba kuna changamoto kwa nini baadhi ya wachezaji wakiwa Manchester pale wakiondoka wakienda sehemu nyingine, iwe ni kwa mkopo, kwa nini wanaonesha ubora wao, iwe ni majeruhi na kwa yapo tena, kama ni ubora wa uwanjani unaonekana zaidi kuliko Manchester. Kwa maoni yako nafikiri kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini mtu akiwa pale klabuni anakuwa wa kawaida, alafu akienda sehemu nyingine anaonyesha kiwango tofauti na kile ambacho kilipo klabuni? Mfano mzuri sasa hivi tunamuona Antony kidogo anaonyesha kitu ambacho alikuwa anakionyesha Ajax.
Mosi. Mosi.
Changamoto ni nini hasa inakuwa?
Ajax wanacheza LDVZ. Tunaita sisi wenyewe tuna ligi ya wakulima.
Ligi ya wakulima.
Huwezi kulinganisha na Premier League. Pressure ya Ajax na pressure ya United ni vitu viwili tofauti. Pressure anakutana nayo leo kule Spain, Real Betis sijui, na anakutana nayo Manchester ni vitu viwili tofauti. Wapinzani anaokutana nao Antony leo kule Spain na wapinzani ligi ya England ni vitu viwili tofauti. Ndio maana mfano rahisi Nandez ni kwamba angalia Barca Madrid wanaweza kudominate ligi miaka karibu 10, 15, 20, si ndio? Lakini England hata kama City ana dominate ligi misimu minne, lakini anaweza akafungwa na katimu kako mwishoni
Yeah. Kitu ambacho utakiona kwa kawaida katika ya Spain au Ujerumani.
ligi. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu viwili, ubora wa hiyo ligi pamoja na tension ambayo inakuja kutokea katika timu kama Manchester. Manchester kuna tension kubwa sana.
Kwa hiyo mchezaji mwenyewe nafikiri anakuwa akiwa pale anakuwa na shinikizo kubwa.
Paul Scholes amekaa ITV, sawa. Roy Keane amekaa Sky Sport, sijui nani
Kila mtu wana kuscrutinize, wanasubiri ukosee tu.
ukosee upigwe tu, sawa.
Yeah.
Inaanza kukupa hofu. Lakini ligi pia ubora wake, timu unazokutana nazo. Antony kule Spain kuna tuulizane leo, tukiulizana mimi na wewe na watu wengine hapa saizi, nitajia wachezaji watatu wa Girona, tunapata shaka. Nitajia wachezaji watatu wa Leganes, unapata shaka. Real Valladolid unapata shaka. Lakini leo Nandez, hata tukiulizana Leicester ambaye yuko mwishoni au Saint ambaye yuko mwishoni, tuna uwezo wa kuwa tunawajua.
Na kuna watu pale wakitoka pale, timu kwa mfano hii ikitokea ikashuka daraja, kuna watu watachukua pale, wakija timu kubwa wataenda kuchafua kama kawaida.
Wataenda kucheza timu kubwa, sawa. Lakini hapo hapo angalia mechi leo, isipokuwa Barca na Madrid, Barca na Atletico, Barca na Real Sociedad, huwezi kwenda kuangalia mechi ya Leganes na Getafe. Lakini mechi ya Everton ambayo unaweza kuona anashuka labda daraja, anacheza na Aston Villa, ni bonge ya mechi.
Yep.
Kwa ligi zingine ni ligi za chini moja, lakini mbili ni ile ukubwa wa Manchester ulivyokuwa unawapa pressure kubwa. Leo bwana Antoine Martial haumii.
Hajaumia toka ameenda kule. Hajaumia kabisa, na katika mechi 16 amefunga magoli si 10.
Sasa unajiuliza hiyo
Kwa hiyo
ligi ina ubora kiasi gani? Chukua pia, angalia flop wote wanao flop England, sio Manchester peke yake, wakienda Serie A ni nyota. Kwa unagundua pia
Lukaku, Damian unajua alishakuwa wa kutupa kabisa Manchester.
akutupa Pulisic sijui wanafanya vizuri, Fikayo Tomori.
Sasa hivi kule ni starter, Pulisic wote wale. Yeah.
Kwa hiyo ligi pia inawasababisha watu kupata hiyo nafasi ya kuonyesha ubora wao. Sasa hata Hernandez ukitoka labda ligi kuu Tanzania bara ukaenda kucheza ligi ya mkoa wa Simiyu, una ubora utauonyesha mzee.
Yeah, manake pia unakuwa hauna pressure pia, kwa sababu nafikiri pia changamoto pia ambayo inakuta Manchester pia labda pia matarajio ya mashabiki. Kwa mfano akisajiliwa mtu kama Antony, vile alivyokuwa anafanya vile Ajax, mashabiki wakimuona wanatarajia basi tumpata Ronaldo mwingine, Ronaldo yule wa miaka 14 19.
Lakini sio
Kwa hiyo yale matarajio yanakuwa anaonyesha, akifanya kidogo tu makosa kidogo, mnaanza kuona huyu tumepigwa, kwa sababu mlikuwa mnatarajia makubwa sana kutoka kwake, labda pia kutokana na price tag ambazo anawekewa, kwa sababu kuna tendency pia klabu nyingi, Manchester ikienda kudai, ikienda kugonga odi nataka mchezaji wao, wanapiga bei kwa sababu ni Manchester.
ametuzingua huyo.
Kwa hiyo unakuta mkiingia mkenge mkalipa pesa hiyo, unakuta haifanani na kile kiwango ambacho mchezaji huyo anacho, na hiyo inakuja kumhukumu anakuja kucheza.
Unajua pia hiki kitu kimejitokeza miaka hii tu ya hii price tag kupangiwa kwa Manchester kuwa kubwa ni miaka hii ya karibuni, mimi kwa kumbukumbu zangu. Kwa sababu pia wachezaji hawavutiwi kuja kwenye hii timu.
Yes.
Timu kama ina mafanikio, wachezaji wangekuwa wanavutiwa, kwa hiyo ni rahisi kwa mchezaji kulazimisha. Tumeona Kwicha kawalazimisha Napoli kwa mimi nataka kuondoka naenda zangu PSG. Yaani mchezaji mwenyewe ndo anakuwa yuko willing.
Akishafika level hiyo manake una namna na vitu yeah.
Hauna namna. Lakini wewe ndo inabidi umbembeleze mchezaji. Kwa sababu Benfica Nunez walitukatalia pauni milioni 90. Walitaka pauni milioni 90. Sababu nyinyi ndo mnaenda mnabembeleza yeye.
Kubembeleza.
Na mchezaji hawataki kwa sababu wanajua hamchezi Champions League, ubingwa wa ligi ya England huko mbali na nyinyi.
Frenkie de Jong alikataa kabisa kuja Manchester.
Kwamba angalia nguvu ambayo ametumia Ten Hag kumtaka Frank.
Ten Hag. Yeah.
Frank akasema mimi siwezi kwenda hiyo sehemu hata kama mshahara utakuwa ni maradufu zaidi ya ninaopata Barca. Kwa hiyo haya mambo ya kupigwa bei yamekuja pia kwa sababu ya timu yenyewe pia namna ambavyo inafanya. Yaani mniambie, tulikuwa tunazungumza muda fulani nikamwambia wakati Fergie alipokuwepo ilikuwa anapiga yeye simu moja. Mfano sahihi ni Ole anasema alipigiwa simu moja tu. Aliposikia tu sauti kwamba mimi naitwa Alex Ferguson, hakuwa na namna ya kukataa kuja Manchester. Dimitri Berbatov wakati anaenda kuibiwa City of Manchester, baada ya kugundua Manchester United wananitaka, hakuweza kuwa anakataa.
Mtu haoji.
Uoje mara mbili. Robinho anasema alidanganywa na wakala wake.
Akajua enda Manchester United.
Anaenda United, anajua timu iko moja.
Alijua kwamba kuna timu moja Manchester
Kwa hiyo timu ilikuwa ina, yani mafanikio ya timu yanawafanya wachezaji wenyewe kuvutika kuja. Nani ambaye hatamani kwenda City? City wanakutaka, Pep anakutaka.
au Madrid.
Au Madrid. Simu moja tu unaenda.
Yeah.
Lakini sasa unaenda United ambayo msimu wa kwanza wa David Moyes nafasi sijui ya 8. Sijui anachukua Van Gaal, sijui timu inamaliza nafasi ya ngapi. Msimu wa pili wa Mourinho haueleweki. Yaani unamvutia nani aje kwenye timu yako? Kwa hiyo ukienda kwa watu wanakuangalia, Manchester je kushuka kwenye timu tatu bora zenye fedha duniani. Au ana hela. Tupe milioni 100. Na wewe milioni 100 unatoa kwa sababu utakumbuka Raiola alikuwa ndo wakala wa Pogba kama sikosei. Season moja kabla ya Pogba kurejea, Raiola alisema kabisa nitamfanya Pogba kuwa mchezaji ghali zaidi duniani.
Akafanikiwa.
Season inayofuata Manchester anaenda kuingia kichwa kichwa. Na siku hizi wanachotupigia nakwambia Madrid wanamtaka.
Kuna hii tendency pia akitokea mtu unamtaka alafu nasikia klabu nyingine inatajwa tu hii tu ongeze ili mwingie mkenge mjaze muongeze mzigo.
Madrid anamtaka. Kwa hiyo sasa, lakini pia wewe una ukubwa kiasi gani? Wewe kama mzito bwana, wachezaji watakuja watakutafuta wenyewe. Na mbaya zaidi ni kwamba pia mpira wa miguu umebadilika kutoka kwenye uhalisia wa kawaida. Zamani scout walikuwa ndo wanafanya hii kazi. Unajua hata sasa hivi watu wanasema scout wa Manchester wanazingua, scout wa Manchester wanazingua. Scout wa Manchester hawazingui. Soko limebadilika. Watu walienda Brazil kuwatafuta Fabio na Rafaeli, scouting hiyo. Lakini leo hakuna hiyo kitu. Kuna wakala katikati anakuja anakuambia oya na Dalot na nani na nani na nani na nani.
Mchezaji wangu hapa.
Eric Choupo-Moting anasafiri tu, unaona, anatoka Stoke City anaenda PSG, PSG Bayern Munich. Huyu yani anacheza timu kubwa kwa sababu gani? Ana watu ambao wanaweza kunegotiate hizo deal. Sio kwamba zamani ile tunategemea scout wanaenda Angola kumwangalia Manucho. Manucho sio mchezaji wa kwenda kucheza Manchester kwenye hali ya sasa.
Lakini scouting wamefanya hiyo kazi.
Waliona kwamba Manucho ana kitu, twende aende Manchester. Yule Mwafrika Kusini alikuwa anaitwa Clinton Fortune. Scout ile sio kwamba eti watu waliota ndoto.
Yeah.
Chicharito ni scout.
Hata ameenda huko Mexico akamchukua si kwa darajala.
Na Chicharito alikuwa sio mtu wa kwanza. Kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye alitakiwa kuja Manchester. Bahati mbaya baada ya ajali ndio kuja yeye, baada ya kwenda kwenye koma, hakwenda kwa World Cup. Ndio wanamuona Chicharito ni mtu wa pili. Lakini sasa hivi ni kwamba scout hawafanyi kazi, wanafanya kazi ya ku scout talent. Lakini kuna watu mawakala ambaye yuko zake Benfica pale, yuko zake Sporting Lisbon, yuko zake Porto, ana wachezaji wake. Wolves walikuwa na timu ya Wareno nzima. Nani? Kwa sababu Jorge Mendes ndo anafanya nao kazi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi kwenye mpira zina. Mzee Wenger alisema itafika wakati mpira utakuwa kama biashara ya utumwa tu. Kwa Fernandes leo tutakununua kwa pauni milioni 200, 300, 100 ngapi bila thamani.
Na kama tunaelekea huko sasa hivi, yani hali ya Soko kwa ujumla imekuwa ni hali ya kifedha zaidi kuliko club. Lakini kwa ujumla, hebu niambie, unaonaje mipango ya Ineos na uwepo wa Ruben Amorim na aina ya soka analocheza, na kama kuna kitu ambacho kinaweza kikapatikana siku za usoni hasa klabuni, labda au naye tutampa siku chache tu, safari itamkuta kama kilichomkuta Ten Hag,
Wakimfukuza Amorim watakuwa ni wenda wazimu waliotukuka, sababu yani ukimbi hata SGR nafuu, labda tutafute zile jeti zile za kivita chop, kama watamfukuza Amorim kwa misimu mmoja miwili, kwa sababu umefukuza Moyes, umefukuza Van Gaal, umefukuza Mourinho, umefukuza Solskjaer, umefukuza Ten Hag, nini kimebadilika?
kiwango cha SGR. Kwa nakubali kwamba kocha sio tatizo.
Kuna makocha walikuwa tatizo kwangu mimi. Kwa mfano mimi Eric naamini ni kocha wa timu za kati na kati. Hana hiyo charisma. Yaani ni kocha, sio kama sio kocha, lakini sio kocha kuipeleka Manchester kwenye nchi ya ahadi.
Amorim unamuonaje?
Mimi nafikiri ni kocha ambaye anaweza kuipeleka Manchester kwenye nchi ya ahadi. Ni matter of time. Yaani lazima apewe muda na apewe resources ambazo hata tukija kumhukumu tukwambie bwana, sona si tulichokifanya. Wameona msimu umeenda vibaya, kina Rodri wameumia, wameingia sokoni.
Wameingia sokoni. Kwa hapo ukizengua tunakuhukumu vizuri sababu tumeshakupa resources.
Watu wanne. Watu wanne tumekupa resources. Marmoush, ukitafuta wachezaji bora katika ligi ya Ujerumani misimu hii miwili mitatu, anakiwasha, huwezi kumtoa Marmoush.
Of course, hata msimu huu alikuwa yuko juu sana. Yes, yeah.
Khusanov pale Ufaransa katika mabeki vijana bora yumo.
Kwa anakiwasha.
Same to bwana Amorim. Apewe watu wake anawataka, ambao atatuambia kwamba mimi bwana, kwenye hii falsafa yangu nayoiamini nitafanya nao kazi ya walinzi watatu, sijui wangapi wangapi wangapi. Mkija kumfukuza baadaye misimu miwili mitatu, sawa. Na mimi naamini Amorim msimu wake wa kufanikiwa ni msimu wa tatu wa mkataba wa msimu unaokuja wa mwisho wa mkataba wake.
Ambao ndio msimu wa mwisho, si ndio? Yeah.
Kwa hiyo mimi Amorim to me naamini kabisa, na kwa sababu mimi ni muumini wa falsafa za kocha mjeuri, sio mjeuri bila sababu kama alivyokuwa Ten Hag. Yaani kocha mjeuri anayeamini kwenye itikadi yake. Amorim ana kitu.
Ambaye ana kitu. Kocha Jirafa ana kitu.
Sio unabishia tu na una lolote. Mimi nimewapa makombe, FA sio kombe bwana, hicho ni kikombe. Ndio maana unajua FA itoa kikombe. Kikombe
Amorim yeye anasema kwamba haya makombe mengine unaweza ukachukua, lakini mpango wa Manchester ni kuchukua makombe makubwa kama Premier League na Champions League, na naamini na hiyo anasema hayo ndio malengo yangu ya kuja hapa, kuja hapa kuchukua makombe, kwa sababu haya makombe mengine tunaweza tukachukua.
makubwa.
Sisi ni klabu ambayo tunapaswa kupambania makombe makubwa, kitu ambacho nafikiri mentality nzuri.
Ya, na ndio ile kauli ya Ole kwamba kuchukua hivi vikombe kusikuaminishe umerejea kwenye ubora wako. Unaweza kuwa umechukua kikombe cha FA, ulikutana na nani? Ulikutana na vitimu vya kawaida kawaida tu. Majanti zako walikutana Man City na Liverpool kapiga. Papo hapo katoka na
Alafu si mechi chache pia, kwa hiyo uweze kudetermine ubora wa timu kwa kucheza mechi saba tu, si ngapi finali.
wa timu. Kwa hiyo unaweza ukachukua FA, unaweza ukachukua Carabao na timu yako, lakini msemo ule wa Ole kwamba inaweza ikawa sio kwamba umerejea kwenye ubora wako.
Inaweza ikakudanganya, unaweza ukahisi labda umerudi, kumbe hujarudi.
Kakudanganya. Kumbe haujarudi. So mimi naamini Amorim time apewe wachezaji bora, timu itarudi.
Basi na hiyo ilikuwa ni sehemu ya tatu ya mahojiano na Bwana Lokohomi. Nafikiri kama umetufuatilia, kuna sehemu zingine mbili ambazo zimeshawekwa hapo na bila shaka utakuwa umezifuatilia, na hii ni sehemu nyingine, lakini kuna sehemu nyingine ya mwisho pia inakujia. Kwa hiyo usiache kutufuatilia hapa hapa United TZA, lakini kule X, Instagram na TikTok, kote huko tunapatikana kwa jina hilo hilo la United_TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.
Watu wanasaidia wanamlalamikia Ineos. Sasa unaanza kuuliza. Unajua kuna vitu watu hawajijibu tu wenyewe au hawajiulizi tu wenyewe. Yaani Ineos anatakiwa afanye nini?
Au am support kwa sababu watu walitarajia kwa mfano dirisha hili labda angepata wachezaji angalau kumsaidia mshambuliaji, ana mtu wing back
Nandes, tumekubaliana kabisa sokoni kwenyewe kumechanganyikiwa.
kugumu,
Ukimgusa leo Gyökeres 80.
huwezi kumchukua.
Si ndio? Wakati unawatukana Ineos ukiwa wewe ni mshabiki, sawa? Rudi nyuma. Wakati dirisha linaanza amenunua wachezaji wangapi? Sawa? Wakati unamtukana, unawatukana Ineos.
Ambao aliwaleta wale wa Ten Hag, si ndio?
Wale ambao walikuwa chini ya Ten Hag. Sawa?
De Ligt, Mazraoui, Rasmus Højlund, Joshua Zirkzee, Ugarte.
De Ligt, Mazraoui, Ugarte, sijui wote wamekuja. Tayari ameshatumia fedha. Anakuja mwalimu mpya, umwambie tena Januari aende sokoni akalete watu. Tukubaliane tukatae, kwa ufuatiliaji wetu wa mpira mara zote tunaambiwa Januari huwa ni ngumu.
Dirisha jana ni gumu sana. Kila mtu anajua hilo.
Sawa? Ehe. Unaweza ukabahatisha mara moja mara moja, labda kina Omar Marmoush hivyo, lakini umetoboka. Umebahatisha Nemanja Vidic Januari hiyo, lakini naye anaweza kaja, anaweza asikupe chochote.
Unafikiri inawezekana ni sababu kwa nini Ruben Amorim alikuwa anasita kuchukua timu katikati ya msimu?
Ni sababu, kwa sababu tayari hata Amorim pia naye mwenyewe anajua kwa sababu Manchester ni jumba bovu. Kwa hiyo bora nianze nayo mwishoni mwa msimu, yani nianze kuimplement vitu vyangu. Kwa wakati huu wakati huu tunaanza sasa hivi tayari unajua bana, mimi msimu ujao naenda kuwa kocha United.
Nipate pre-season,
Kwa hiyo na watu wako mnaanza kuangalia hivi tukienda United. Ni kama ambavyo Pep alivyokuja City, tayari walikuwa wameshatengeneza mchoro.
tunafanyaje pale tunamuondoa?
Kwa bana Pep atakuja, kwa hiyo leta mkurugenzi wa ufundi ni mtu wake, wanajuana. Kwa hiyo mzee wangu nafikiri tunaenda kubomoa pale na pale na pale na pale. Kwa hiyo Amorim alikuwa na hiyo plani kwa sababu tu mambo yalikuja kubadilika katikati, lakini kwamba bwana nikija season mwisho wa msimu ili nianze nayo timu upya. Lakini hapa nitapata time kwa mimi na timu yangu kwamba wazee tunaenda kubeba lile gari bovu. Tunaenda kufungua wapi na wapi? Tuanzie kutoa matairi kwanza au tunaenda kutoa chassis, tunaenda kungoa engine yote, yani
So naingia kwenye timu namtumia Dalot kama left wing back.
left wing back. Na una option, lakini pia ndio inawezekana ni mtu anajitolea 150.
Kwa sababu una option. Yes.
Kwa sababu kwenye mpira unachotuambia kwa mfano hata Rashford sio kama hana talent, lakini hajitolei 110 kutoka kile alichonacho. Lakini Dalot atakosea, atashindwa kufunga, atacheza tu kesho, huwezi kumlaumu,
Lakini atafanya kinachoweza na hauwezi kumlaumu kwa sababu utaona kabisa kwamba huyu ni kwamba tu kipaji kimeishia pale, lakini haumlaumu commitment yake na kujitoa kwake uwanjani hadi inavyowezekana.
kimeishi hapo. Kwa hiyo anajitolea na ndio maana kuna tutamlaumu mwalimu, lakini unaweza kushangaa Dalot akaendelea kucheza. Kwa sababu Dalot ndo aliyemtoa, Dalot ndiye aliyemtoa kwenye kikosi beki bora 1v1 bwana Wan-Bissaka, si ndio?
Sababu ya commitment. Wan Bissaka.
Ina maana Dalot ana commitment yeye.
Na katika mahojiano fulani Dalot alisema kwamba mimi nashukuru kwa sababu najua nilipambania nafasi, sababu mwanzoni sikuanza vizuri, nilikuwa na wakati mgumu kupata nafasi kwenye timu hii, lakini nimepambana hadi nimefanikiwa kuanza kwenye timu.
Yeah.
Kwa hiyo you can see mwenyewe anaamini kabisa kwamba commitment yake ndio imemfanya awe pale alipo.
Pale pale alipo. Kwa mimi naamini hivyo kwa hata Ineos. Na kingine ambacho watu wanasahau kwa Ineos, Ineos amepewa asilimia chache sana kwenye timu ambazo zina run football operation tu kila kitu kwenye ile kitu.
Football operations.
Hana sehemu nyingine, hana resource nyingine. Kwa hiyo Ineos hela yao wanategemea wa invest kwenye soka pale, timu ilipe, ndipo nao biashara yao ilipe. Sidhani Fernandes kama mtu atakuwa na wazimu kiasi hicho aende kuwekeza pesa yake alionayo alafu asitake mafanikio. Na ndio maana aliamua aanze na uongozi. Kichaka chetu chote cha miaka yetu yote 13 tulikuwa hatuna watu wa mpira. Ineos wameanza na watu wa mpira, na tulikuwa tunasikia kuna mtu kutoka Ufaransa anakuja siku hizi kadhaa, si ndio?
Yeah, nimemsikia anataja kuja kuchukua nafasi ya bwana Dan Ashworth.
Dan Ashworth. Na kuna mtu mmoja wa Ufaransa kutoka PSG,
Mwingine kutoka Bilbao.
Athletic Bilbao, si nani, kuna mmoja pia anatajwa, kwa sababu wanataka hiyo a proper people kwenye position ambazo watazifanyia kazi.
Yes. Kwenye position zao.
Kwa hiyo kwenye sehemu hiyo Ineos anatafuta kufanikiwa na timu ili pesa yake aliyoitoa, aliyowekeza irudi.
Irudi. Kwa hiyo timu isifanye vizuri, ikifeli, yeye pia biashara yake imefeli.
Ikifeli, yeye biashara yake pia imefeli. Yaani sasa na mimi nikupe na sasa mimi Nandez leo unipe bwana nigee 10,000 bwana nikanunue unga ngano nikande maandazi niuze.
Kwa lazima apambane ifanikiwe.
Ina maana mimi nitaenda kujitahidi nikande maandazi mazuri niuze, ili nitapouza yale maandazi nije nirudishe 10,000 yako. Ndio sana Ineos wametoa hela yao, timu ifanikiwe, ifike mbali kwa michuano mikubwa Champions League nini, fedha ziongezeke ili wao pia hela yao ipatikane. Amespendi kununua watu wanne watano, anapata wapi tena pesa nyingine? Ineos anaweza kwenda kutoa fedha kwenye mkono wa kulia kupa mkono wa kushoto, lakini tukumbuke kuna financial fair play inambana kwa bado anabidi vitabu vyake vibalance yeye mwenyewe ili kuiboost timu, kwa sababu sio zama zile za kama una mahela yako kama Abramovich, unaingia mfukoni unampigia simu Shevchenko, oya Shevie, njoo hapa na nataka uje unitumikie timu yangu.
Ya inabana sana. PSR rules inabana. Unaingia mfukoni.
Ni tofauti.
Sasa maisha yalikuwa poa.
Maisha yalikuwa rahisi,
Sema ndio hivyo pia timu ambazo hazina fedha zilikuwa zinakandamizwa zaidi kwa sababu
zinakandamizwa. Kwa sasa hivi angalau tuna balance. So Ineos siwezi kusema they are proper guys, they are good guy, hapana.
zinaweka balance kidogo.
Lakini wanajitahidi according to uwezo wao. Kichaka cha mwisho ni kichaka cha Glazer Family.
Basi tuwaone
Glazer Family hawaendeshi sasa hivi club, club inaendeshwa na Ineos, na miaka yote Glazer amekuwa akitoa fedha. Sasa hivi mimi nakwambia wewe na wanaoangalia hii video, wachunguze malalamiko ya kusema Glazer anainyonya timu ni kina nani.
ni Waingereza
Hizo ni propaganda za Waingereza, wa Marekani.
kwa sababu Glazers ni wa Marekani.
Na ndio maana utaona kina Galnevo wanatumia nguvu kubwa kutuaminisha kina Glazer sio tatizo. Newcastle United ndio klabu pekee ina fedha nyingi, matajiri wao na hela nyingi kuliko watu wote pale. Hata Man City hawafikii matajiri wa Newcastle. Newcastle ni timu kubwa.
Ah, ni timu kubwa yani kwa ujumla ni timu kubwa, lakini yani hizo hela zake hazionekani yani, yeah.
Hazionekani. Newcastle saizi ni msimu wake sijui wa 4 sijui.
Bado wanajitafuta.
Anajitafuta.
Watu waliamini kwamba sasa hivi itakuwa
Kwa hata ungemleta yule Mwarabu sijui Sheran nani, bado anaongeza mambo yangekuwa hivyo. Newcastle ina hela, sio guarantee.
sio guarantee. Kwa hiyo kuna pesa tu sio guarantee,
Sio guarantee. PSG watu wana hela.
lakini ndio kila siku wale waleta
Champions League wanaishia pale. Wao wana dominate tu pale Ufaransa.
ambao walikuwa wanadominate kabla ya hapo, hata tangia hapo.
Kabla ya hapo. Sawa.
Kwa hiyo
Champions League wako wapi? Everton kina Fahadi, ambao kabla hawajaiuza kina Fahadi. Kina Fahadi walikuwa na fedha pale Everton. Everton iko wapi? Kwa hela sio tu mchongo, ni hela tu ambacho tunaangalia, tungeleta Mwarabu angekuwa na hela tungesajili. Sasa hivi utasajili according to rules. Nunua kwa kile kwa una yaani biashara yako ijiendeshe.
uza biashara ijiendeshe, yani endesha klabu kwa sababu FFP inasema kwamba unapaswa kuendesha klabu kwa hela ambazo una generate kwenye klabu.
Sio tu kwamba eti Mwarabu ana kisima chake cha mafuta huko aje implement hela.
Unachukua mzigo.
Hapana. City wana hela ambayo waligenerate before na mafanikio yao yanawafanya kuwa na hela ya kununua wachezaji. Kwa hiyo sio kwamba eti Hernandez utatoa hela yako mfukoni uweke tu ununue ununue, no. Kwa hiyo ni msiwatukane.
Yeah.
Tukana kwa sababu ni mshabiki.
Tuwape muda.
Tukana kwa sababu ni mshabiki. Unachotaka ni mafanikio uwanjani. Lakini pia membership. Sajili membership. Hata ukiwa hapa Tanzania tutajisajili. Donate na zile pound ili zile hela ziende. Unakuwa sababu kuna mtu anaitwa Israel Saria, ni mshabiki wa Arsenal. Ni mchambuzi na mwandishi wa habari za michezo.
Yeah, nafuatiliaga Tanzania Sports ile nani yake.
Saria aliwahi kusema kwamba yeye Arsenal inamuuma kwa sababu pia anatoa fedha yake. Oh, utoe hata shilingi unasema timu inakuuma. Wenyewe la unajua waseme nini? Yaani wewe sio membership wa United, hata shilingi uchangii. Alafu nenda unawatukana watu ambao wanalipa, anaenda kumtafuta Leniolo wanalipa pauni milioni 60 70. Chukua Nandez, mshahara wa Kobbie Mainoo. Si ndio? Anapata 10,000 kwa wiki.
10,000?
10,000 20,000 sasa hivi anapata 20,000.
20,000 sijui.
Imeongezeka 20,000. Sijui mkataba mpya itakuwa shilingi ngapi. Chukua ile 20,000.
Nasikia nataka 200 sasa hivi.
Sawa. 200 tumpi kwa sababu timu imeshasema ina set standard.
Sasa hivi standard tuna
Ni kama ilivyo Arsenal kwamba bwana mtu wa mwisho hapa ni 200.
kwa hiyo wewe ili ufike 200 mpaka wewe kweli wewe unastahili kweli hiyo 200.
Unastahili kweli 200. Sasa kama angalia Kobbie Mainoo anapata 20. Iconvert paundi milioni paundi 20,000 kwa T shilingi ni shilingi ngapi?
Ni kama milioni 60 na zaidi au kama milioni
Inaweza ikafika.
shit.
Sawa. So kuna siku wachezaji wa Manchester hawajalipwa mishahara. Watakwambia uwanja wa OT unavuja. Anfield unavuja pia.
Ila usemi tu, hatujajua tu.
So hujajua kwani hata mwezi hujapita.
Of course juzi nimeona picha za juu za Anfield kuvuja
Watakwambia facility ya Carrington ni facility mbovu. Leicester City ana facility nafasi ya pili England baada ya Etihad, lakini leo anashuka daraja.
baada ya City.
Sasa tuulizane, facility ndio zinacheza mpira? Ronaldo alisema facility ni mbovu. Mpira ni sayansi ambayo inahitaji muda. Yaani mpe mwalimu muda, wape wachezaji muda, itafika sehemu mzee wangu mambo yatajipa na tutarejea kwenye nchi ya ahadi. Wana bahati mbaya sana vijana wa miaka hii.
Unasema Gen Z ambao wanani hawajaona yale mapito ya zamani.
Gen Z wana bahati mbaya. Hapa si unapita Schmeichel?
Fanya tu kikosi leo unapita Schmeichel. Sijui kuna Gary Neville, una Denis Irwin, alafu Jaap Stam pacha wake ni Jensen, Roy Keane, Paul Scholes, Beckham, Andy Cole, Dwight Yorke, Giggs, Ole Gunnar Solskjaer kakaa nje na Teddy Sheringham kakaa nje.
Gary Neville, sijui Irwin, sijui. Paul Scholes, Giggs. Giggs. Afu hata ni maskora. Yaani mtu anatoka Dwight Yorke anaingia ile kuna Solskjaer.
Maskora, si ndio? Ehe, unaenda miaka ya mbele, una Carlos Tevez, una Dimitri Berbatov, una Ronaldo, una Wayne Rooney.
Hapa Kijisungu sijui nani wako bench.
Una hiyo paki unampanga mechi ngumu tu.
Yeye anasubiri mechi za finali za UEFA na anacheza.
Mechi ngumu. Fergie anasema katika mechi anayojilaumu ni kuto kumpanga Park dhidi ya Barca. Ile mechi ya fainali ya pili ambayo mambo yalikuwa magumu. Yaani kama angempanga Park alikuwa na hakika anatoboa. Sasa unajua kutana na wachezaji wako, mchezaji wako, mchezaji anapigania uhuru wa wachezaji wenzake.
Mpafu ya mbwa. Freedom fighter.
Mchezaji amegeuka kuwa mtu wa kufanya charity. Sio mbaya. Rashford anafanya charity, sio mbaya.
Yeah.
Au Sancho anakuwa yani ndo anapigania eti uhuru wa wenzake, haki za wenzake.
Haki za
Wewe yaani hii timu umeifanyia nini? Na ndo hapo utakuja kuona kwamba hata walimu zamani au manager, kwa sababu kuna kauli aliyosema Jose Mourinho, sasa hivi wao sio manager, wao ni makocha tu.
macoach, yes.
Wameshindwa kuwa manager.
Kwa sababu manager anafanya vitu vingi zaidi.
Yeye
Kama Ferguson alikuwa karibu kila kitu anafanya vitu vyote karibu, lakini sasa hivi naona macoach
alikuwa ni manager kabisa. Yeye anaweza kuhandle hiyo timu, anajua pressure. Lakini hebu chukulia mfano. Ukiwa manager unajua kasa tabia za wachezaji. Kwa nini Fergie aliamua kumwacha Pogba ilhali
miaka hiyo tukamwona mjinga, alivyorudi tukamwona mjinga.
Pogba anamwambia aende tu tena bure.
Lakini alishaona.
Kwamba huyu mtoto simuwezi, atanisumbua. Jaap Stam aliachwa katika ubora kabisa. Rudi akiwa bora kabisa.
Beckham
Beckham katika ubora wake kabisa. Baba nenda, hakuna mkubwa zaidi ya hii timu. Wanakuja ma Freedom Fighter wanaanza kutupambania. Freedom Fighter wakati anapambania wenzake, Pandit ambao ni class of 92 na wao wanaanza kujifanya kwamba unajua Sancho ana talent nini na nini na nini na nini. Sasa hivi wanaanza kugeuka tena. Sancho behavior yake sio na nini na nini na nini. Amorim asipowasikiliza wale class of 92 anatoboa.
anatoboa. Pressure ni kubwa sana, lakini inabidi anahitaji mentality kama ya Harry Maguire kutoboa kwenye hii pressure, sababu
Yaani anahitaji mentality ya Harry Maguire, ana akili ya Jose Mourinho.
yani bila hivyo kweli pressure inakuwa kubwa sana, sababu watu wanakusubiri tu ufanye nani. Watu sasa hivi nishaanza kusikia tunasema oh, abadilishe mfumo wake, mfumo huu unamfelisha, vitu kama hivyo. Wakati wote waliopita wale
Musa Mwakisu alikwambia Ten Hag alipokuwa nani, Van Gaal alipokuja alikuja na walinzi watatu, wakampiga pressure, uwezi kocha wa England, akaingia kwenye mtego moto.
akaingia kwenye mtego.
Hata Ten Hag sio mwalimu mbovu, hakuwa tuna viwango vikubwa, lakini Ten Hag kama angestiki kwenye plani yake ambayo alikuwa nayo Ajax angeweza kutoboa na United, lakini yeye akaingia kwenye mkumbo.
Badilisha mfumo, tafute matokeo.
Gary Neville alienda Valencia, mbona alifukuzwa, timu ilimshinda. Roy Keane, Sunderland, Aston Villa, timu yao ya taifa zote zimemshinda.
Mshindi.
Paul Scholes, timu ya daraja la 4 imemshinda. Nani Phil Neville kaamua zake kutulia, Marekani kulimshinda. Class of 92 ambaye hatusumbui ni mmoja tu, David Beckham. Anapiga zake misele yake Marekani na timu zake, anavurugu na mtu.
Hana muda.
Hao ambao sasa ni mapanditi. Rooney mwenyewe ataanza kutusumbua sasa hivi. Rooney timu zote anatusumbua, yeye timu zote zimemshinda.
Ashaanza.
Yaani timu vyote vya kijinga vimemshinda.
Zimemshinda zote.
Anakuja kutuambia kwamba wewe timu ya watoto zimekushinda, unakuja kutuambia si unatubadilishia timu kwa Amorim.
Soka sio rahisi kiasi hicho.
Mzee bana, washabiki wa Manchester wawe na uvumilivu, ubingwa utarejea baada ya miaka 4 5 hivi.
Haya, basi hamna noma. Asante sana kwa kutufuatilia na kufuatilia mahojiano haya, na ilikuwa ni sehemu ya mwisho ambayo ya mazungumzo ambayo tulifanya pamoja na Loko Omi, na yametupa insights za kutosha kuhusu klabu ya Manchester United. Basi ukipata content kama hizi hapa, basi usiache kushare na mwingine, lakini pia kulike na kusubscribe kwenye channel yetu. Lakini pia unaweza kutufuatilia kule Instagram katika mtandao wa X pia na TikTok, tunapatikana kwa jina hilo hilo la United_TZA. Karibu sana wakati mwingine hapa hapa upata content nyingi kama hizi ambazo zinahusu klabu yako pendwa ya Manchester United.